Afisa habari wa klabu bingwa Tanzania Bara Young Africans Ali Shabani Kamwe amesema kuwa uwezekano mkubwa mshambuliaji wao kutoka Kongo Fiston Kalala Mayele akaondoka klabuni hapo katika kipindi hiki cha dirisha la usajili. Mayele amekuwa akitajwa kuwindwa na baadhi ya klabu za barani Afrika na kwingineko kufuatia uwezo mkubwa aliyouonesha wakati wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa 2022-2023, huku akiibuka kinara wa ufungaji bora katika michuano hiyo kwa kufunga mabao 7 akimwacha Langa Chivalo wa Marumo Gallants ya Afrika Kusini aliyefunga mabao 6. Ali Kamwe amesema Young Africans imepokea ofa kadhaa hadi sasa zinazohusu mshambuliaji huyo, lakini kabla ya kufanya maamuzi yoyote, uongozi utakaa naye chini na kumpa ofa mpya, na kama mambo yatakuwa tofauti watakuwa tayari kumwachia aondoke ili akatafute maisha kwingineko. Tumepokea ofa nyingi kutoka kwenye timu kubwa sana barani Afrika zinazomhitaji Fiston Kalala Mayele, ila sisi kama klabu kipaumbele chetu ni Fiston Mayele abaki Tanzania kuendelea kula mema ya nchi yetu, ila kama mwenyewe hatotaka tutafuata taratibu zote za soka inavyotakiwa, tutamruhusu aende alipopata ofa kubwa zaidi ya Young Africans. Aliyasema hayo Ali Kamwe. Mbali na kutamba katika michuano ya kimataifa, Mayele pia ameonyesha uwezo mkubwa katika ligi kuu msimu huu 2022-2023, akimaliza kwa kuwa kinara wa ufungaji bora sawa na kiungo mshambuliaji kutoka nchini Burundi na klabu ya Simba Saido Ntibazonkiza, wakifungana kwa mabao 17 kila mmoja.